Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kabla hatujaingia kwenye darasa, ningependa kwa wale ambao kwamba tuendelea na darasa mpaka baada ya ishai, tutie nia ya kuwa nia ya itikaf na nia ya kuwatongojea swala ya Isha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuja msikitini akawakuta masahaba wamekaa wasubiri swala ya Isha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, antum fi salah man tadhartumus sala, nyinyi mwandikiwa thawabu kwamba mwaswali maadamu lililokuweka hapo ni kusubiri swala. Kwa hiyo wewe wapata thawabu waswali waswali, na wewe umekaa wasikiliza darasa, wapata thawabu ya darasa na thawabu ya swala, sababu lilokuweka wewe ni usubiri na swala. Kwa hiyo tutie nia ya itikaf, kadhalika na nia ya kusubiri swala ya Isha insha Allah taala, tupate huku na huku. Mada yetu tunaoendelea nayo siku ya Ijumaa ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika kuielezea hadithi namna gani mimi na wewe tumeumbwa, yani mwanadamu, marhala au steji ambazo kwamba sisi tumeumbiwa. Tulielezea steji ya kwanza ya kuwa min nutfa, sisi tumeumbwa kutokamana na nutfa. Kitu cha kwanza kilikuwa ni maji, na tukaelezea kuna tofauti gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa ingine iwasema min turabin, saa ingine iwasema min nutfa. Steji ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maji kama tulivyoelezea yakaa kwa muda wa siku 40. Na kuna hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyajalia yale maji yakae siku ya 40, wa ila ingekuwa kuna uwezekano kama tulivyoelezea, Mungu angeweza kukitoka tu kutoke nkijana aingie tumboni apate azaliwe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojua kwamba wewe mwanadamu utakuja ufikie wakati fa idha huwa khasimun mubin, hakuna mkaidi, hakuna mshindani kama wewe mwanadamu, basi akakuwekea vitu vya kukuweza kukufunga wewe usiweze kukufunga hili kanwa lako na mdomo wako usiweze kuwatama. Lakini na hapo hapo haijawa ni hoja kwa wengine, sababu kizito ambacho kwamba kiliokuwa kikiwashinda watu wa Maka ni namna gani sisi tufe tutakalike. Qul man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, hebu tuambie Muhammad, man yuhyi al'idhama, nani ataufufua mfupa? Wa hiya ramim, na umeshatakalika umeshakuwa ni mtanga. Sisi kweli tutafufuliwa khalqan jadida, viumbe tena upya, turudi tena? Yani tutarudi tena hivi hivi, yani wewe Saleh tena utarudi tena wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakuelezea, hebu angalia hizi stage ambazo kwamba wewe umepitia mpaka ukawa wewe, ni zipi ambazo kwamba ni ngumu baina stage hii na stage ya kukutoa tu moja kwa moja. Wajua Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa idhahum qiyamun yanzurun, shtuka kila mtu ustaajabu, nko wapi?
Wanufikha fi suri, likishakupigwa lile parapanda la pili la kuwa sasa imefika wakati watu kutoka kwenye makaburi, fa idhahum qiyamun yanzurun, kitamaka kila mtu usimeme uangalia, mbapi hapa, mbona mi hapa sipajui, hapa sipo Mombasa, hapa sipo Tanga, hapa sipo Lamu. Yani kila mmoja amekuwa weshangaa. Hakuna tena ati utafufuliwa, mwanzo itakuwa nutfa, kisha alaka, kisha mudgha. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia uzito ni upi wa kupitia marahili haya au haya marahili moja kwa moja? Ikiwa mimi nimeweza kwenda na wewe taratibu, stage baada stage, nitashindwa kukuleta tena mara moja? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hikma ya yale maji yakae siku ya 40 yawe hupikika, na kadhalika kumsahilishia ule mwanamke. Wa khalaqnakum atwara, tumewaumba nyinyi zama baada zama. Ule mwanamke maji siku ya 40 humpeleka asfala safilina, mara kila amekuwa akikaa kama nyoka saa zote tu tu tu, mara hutapika, mara usikia kuchafukwa, mara tamani kula udongo, mara tamani kula mawe, mara tamani kula viksi, mara mavi ya kuku. La haula wala quwwata illa billah. Marhala mzito sana. Na ajabu mwanadamu, wewe ukioa haya marhala mke wako akiwa nayo, huketi ukafikiria, kumbe mamangu mimi amepita steji ngumu sana mpaka aliponizaa, kumbe ngoma ni hii, mtezo ni hunu, mke wangu namna asumbukavo, hali ni hii ya mama zetu, subhanallah. Lakini wewe pengine kubwa tu, congratulations mke wangu, na hutaki kujua, au ati una imani basi utakwenda kwa mama upumzike, manake na kusikitikia. Kusikitikia kaa naye, usikitikia wewe msukuma tena aenda kwa mama. Kama msikitikia kweli, kaa naye. Ndipo ukaona sharia imekataza mtu kumwata mwanamke hali ya mimba, sababu zingine si yeye, yale matatizo ayafanyayo si yeye. Mimba ni nusu ya wazimu. Ule mwanamke lao akaekwa, akawachukuliwa video yale mambo ayafanyao miswanaa, ukaliona mwanamke profesa mzima, lakini lakaa mara likafungua hambegi likatoa udongo likabugia. Wewe bwana, mtu una akili yako, mtu muthakafu, umesoma, wala udongo wewe ambao lau kampa kwa khiari yake hivi sasa hana umito, ukamnunulia ukamwambia mmekuletea udongo mzuri wa peponi haswa. Mwambie huu udongo hata si wa India, wa peponi. Mwambie bwana, mmekuwa wadudu sasa, mimi nala udongo. Wewe ulikiniambia mimi niletee ntoke ntokako huko, lazima niingie tauni jamu yote muone mwanamume yualalamika, kwani una muhimu gani? Akwambia natuma udongo. Haula wala. Lazima ate kazi alete udongo, na Mungu akamjalia akawa zile ambazo hazipatikani ndio azitamani yeye. Vitu ambavyo vamea siku za baridi havitaki, ataka vya joto. Hasa safikiria hivi vitu vitatu vingekuja kwa mpigo: maji, nutfa, alaka, nutfa, mudgha, alaka. Zile 43 zije kwa mpigo, huu mito wenyewe ungewezekana? Na umito Kiarabu huitwa fugaa. Hata wanaume huwashika, na wanaume wengine Mwenyezi Mungu huwapa sikitiko akawasaidia wake zao, bali wengine ni kinyume, mke haumshiki kabisa, ukamsikia dume wewe saa zote kama mwanamume ameshika ndimu unuka. Usiteke shauri yako. Waswahili kwambia usimtukane ngwena maadamu hujavuka mto. Tumeoa sisi bado tuna wake, tuje tukaona watu kesho darasani wamekuja, kila mmoja ana ndimu unuka, mara ametoa na udongo tu kwa pembeni.
Lakini imethubutu ilmian kuwa hata wanaume umito huwashika. Sasa ndio sharia ikakwambia akiwa na mimba taani, tukulie upole, pengine ni mimba ndio inamsababisha vile. Ngine wewe unaingia nyumbani, mke anasema wewe watoka kikoani kufanya nini? Hakuna kuzika. Kwenye banda la mbuzi. Ha, mke wangu mimi natoka ofisini. Ah, hunuka mbuzi wewe. Haula wala quwwata illa. Ha, mimi na mbuzi, mimi natoka kuuza vitambara, kuuza mashati, natoka duka la mafuta haswa. Lakini waambiwa wewe unuka nini? Unuka mbuzi. Hali tatarihi alhawadith, humzukia matukio tofauti ya kiajabu ajabu. Sasa wewe weza kumwata miskini, si hali yake, ingawa madhhab ambayo kwamba ni mu'tamad, ukimuata mwanamke kwenye mimba talaka yapita. Umeambiwa usimuate mwanamke ile ikiwa uko kwenye tahara, na tahara kama ile hukumuingilia, sababu akipata ada ni alama kuwa yeye yuko freshi, hana mimba. Waweza kumwata kwenye hedhi, hujui, akimaliza ile hedhi asiingie tena, apate mimba ujute tena. Ah, miskini mke wangu bwana, kumbe amenibebea na mimba na mimi nimemwata, kumbe ni ule umito, kumbe ni ile mimba imemsumbua. Wajua mimba ikiingia tu, ikiingia siku ile mimba ikianza kuingia, yale maji hukaa kwenye uzao masaa 24. Baada ya masaa 24 huwa yatafuta nafasi namna gani yatavuja kwenye lile yai la mwanamke. Likishakupata nafasi ikiingia tu khalas, mwanamke sasa yuanza kubadilika, changes ndo zaanza sasa. Sasa ndo kaambiwa subiri, mstahimilie. Akikwambia wanuka mbuzi, mwambie si haba, mmeona nitakuwa nanuka kondoo. Wewe akikwambia hili, wewe mwambie hili, mtukulie. Lakini ikiwa wewe utajitia kitu tariki, mutatana kila ukimpa mimba. Na kuna wanaume utakuta wamezaa watoto kwa wake tofauti tofauti, kila mke akipata mimba humwata, sababu hawezi kustahimili dhiki za mimba. Mimba ni ina dhiki. Ye hakumbuki kwamba yeye amezaliwa na babake alistahimili udhia wa mamake. Kwa nini wewe usimstahimilie? Jifikirie ni wewe uko ndani ya tumbo, jifikirie wewe ndiye mtoto umebebwa na huu udhia ufanyiwa babako. Ungekubali babako amwate mamako? Ungekuwa wampa nasaha, baba mstahimilie mamangu. Sasa na huyu na wewe mbaba wa ule aliyoko tumboni, mstahimilie ule mwanao aliyokuwa tumboni, na huyu si matakwa yake. Kwa hiyo wanaooa haswa mwanzo mwanzo wa kuoa watakawe makini sana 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 sana. Ndio Mika wanasema miskini enda ataka kupeka gari hupelekwa driving, sijui ataka kufunguliwa biashara hupelekwa college akasomea business management. Ila ndoa ahisiwa na matamaniwa huozeshwa tu, tayuambee mwate chombo kakizamishe kisha. Ndoa ni bahari kubwa sana, yataka elimu, yataka usomi, yataka ujue misukosuko iliyoko kwenye ndoa. La si hivyo, ukiingia wewe siku ya pili utatoa mguu. Sema mimi nataka ndoa shwari. Ule mmoja alimwambia babake, kijana cha kwetu usiu, alimwambia babe, mimi nitaka kuoa lakini nitaka mke asokuwa na maneno. Babake akamwambia nenda SU ndo utampata mwanamke hana maneno. Maana ule alokuwa ndani ya SU pale, lakini umpate mwanamke na uzima wake, asiwe na utiriri wala maneno haya, haiwezekani. Sasa ndoa mpaka uisome zile akabati, falaqtahama alaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Mazuri mpaka upande ile milima, na kupanda milima kuna tabu. Ndio ukiona ndoa imefaulu ujue ilipitia mitihani, sasa ndo umetulia. Asili kila mawimbi Mbele yake wa shwari, wani mlango ule, lakini ukisha kupita khalas. Na hakuna litakalokusaidia wewe kama kusoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Aliudhiwa, walimkera, walimtesa, na ilikuwa asiteswe, lakini kusudi ili wewe ukija usije ukasema mimi mwanachuoni lazima mke wangu wewe mwanachuoni wataka usumbuliwe, kwa sababu kiongozi chako alisumbuliwa. Lao Mwenyezi Mungu alijalia ile ndoa ya Mtume ikaenda shwari, angenena basi wewe ukimfuata Mtume utapata ndoa shwari. Ukimfuata Mtume kwamba tatizo la ndoa halitokuwa tatizo kwako wewe, utajua kwamba ni matatizo. Mimi nina msemo nasema, mmeutunga mimi mwenyewe, hunu shike vizuri. Tatizo haliwi ni tatizo ukishakulijua kuwa ni tatizo. Tatizo haliwi tena kuwa ni tatizo ukishakulijua hili ni tatizo. Nitakupa mfano ukufafanulie. Hapa kuna glasi ya maji na hapa kuna glasi ya sumu, poison. Wewe mwenyewe umetia hii na wewe mwenyewe umetia hii. Je, itakutatiza hii glasi ikiwa wewe umeshajua kwa hii sumu? Utakuwa bwana kuna na sumu. Mimi najua hii sumu, hainitatizi. Sasa sumu si tatizo? Ni tatizo, lakini kwako limekuwa si nini? Si tatizo, kwa sababu wewe wajua hii ni nini? Ni sumu. Kwa hiyo lile tatizo ukisha kulijua hili ni tatizo, haliwi tena kwako wewe ni nini? Ni tatizo. Nikupe mfano mwingine. Mtu amekwambia bwana, utakuja kwangu njoo, lakini hakuna taa, hakuna maji, ulala joto hivi hivyo. Mwambia sawa. Kweli ukifika kule lile joto litakutatiza na wewe wajua kwamba kuna joto, kwa sababu ushajua tatizo lake nini? Ni joto. Kwa hiyo joto haliwezi tena kuwa kwako ni tatizo. Lakini umekwenda tani hizi mara zimezima, hakulaliki bwana, kuna tatizo la joto. Sasa lile tatizo kwako limekuwa ni tatizo kwa sababu ulikuwa hujui kama kuna tatizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwajua tabia za wanawake, ikawa si tatizo kwake yeye. Kwa hiyo siku 40 hubaki ni nutfa. Baada ya 40 ikabadilika sasa, ikaja ikawa sasa ni alaqa. 40 nutfatan, siku 40 hukaa likawa ni tone la maji, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, kisha ikawa siku 40 ni alaqa. Alaqa ni pande la damu, yale maji ambayo kwamba yametoka kwako wewe yakiingia kwa mwanamke yakapambana na lile yai, hubadilika sasa lile yai likawa pande la damu. Lile pande la damu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulijalia likakaa kwa muda wa siku 40. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja hichi kilima cha alaqa katika aya 5. Aya ambayo kwamba tumeisoma sana katika surat al-Hajj, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqa. Aya pili ni katika surati Ghafir, Mwenyezi Mungu alituambia huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqa. Aya ya tatu ni katika surati al-Mu'minina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia thumma khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Qiyama akatuambia thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjaini adh-dhakara wal-untha. Kisha akauliza Alaysa Allahu alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Hapa ni sunna, ukimsikia imamu usoma aya kama hii au wewe mwenyewe useme bala innahu ala kulli shay'in qadir, bala innahu ala kulli shay'in qadir. Kinyume kule alaysa katika surati Tini yasema alaysa Allahu biahkamil hakimin, kule utasema bala wa ana ala dhalika minashahidin, kule utasema bala wa ana ala dhalika. Na hii ni Mtume alikisema. Mtume swalla sallam katika uslubi wake akisoma Qur'ani, akipita kwenye aya ina maombi huomba, akipita aya yaelezea adhabu hujilinda na ile adhabu. Hii sisi huisukumia tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hii alaqa. Alaqa ni pande la damu, na sura ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremsha katika Qur'ani ameita Suratul Alaq. Sura ya kwanza iliyoteremka, aya ya kwanza baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Suratul Alaq ya kumuonesha mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba kutokamana na pande la damu. Wewe ulitokamana na pande la damu likabadilika hilo pande la damu, lile pande la damu huenda likashikana na ukuta wa uzao, likawa lapokea sasa joto, baridi wa zile zakula unazokula. Kila chakula anachokula ule mwanamke kina athari na hili pande la damu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, siku za baridi huweta zakula ambazo ni moto, siku za joto akaleta chakula ambacho kwamba ni cha kuburudisha, kusudi kwamba kuna wenye mimba watakiwa wende na vitu ambavyo kwamba havitoweza kuiathiri ile mimba. Hikma hodari. Leo utaona gari imewekwa sijui rigeta iliburudishe, sijui takula, sijui turbo, sijui nini. Hayo watu wa magari ndo watayayua na kazi zao, lakini kila mmoja kuna kazi hii kwamba temperature ikiwa juu hii iweze kuteremsha, sijui baridi ikiwa nyingi, mpaka taa umewekewa taa siku hizi kukiwa kuna mande fog, taa zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kujua system ya wewe mwanamke, tumbo lako, hii mimba ambayo kwamba utaibeba yatakiwa ilelewe namna gani. Na subhanallah, angalia sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni mkubwa. Haya maji yako wewe mwanamume na yake yeye mwanamke, yakitoka katika kipimo ambacho kwamba sicho, henda yakachomana, ni kama acid. Ndipo pale ukamwona mtoto amezaliwa albino, toka rangi sampuli haitambulikani ni rangi gani, huwa yale maji yametoka kwenye zipimo ambazo kwamba sizo zake za kawaida. Na haswa kutumia haya madawa kulazimisha kitu kisitoke kwa tabia yake, ina athari kubwa katika mimba. Hakuna kitu kama tabia, hakuna kitu kufanya kama kimaumbile alivyopanga yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa ingine kwenda kulazimisha lazimisha zitu ukafanya vitu mpaka vikawa overload, ndipo pale natija yake. Lakini yapingana na maelezo ambayo kwamba Mayahudi walidai kwamba ati mtu akimwingilia mkewe siku za hedhi, yati alwaladu ahwal, Mtoto uzaliwa ana makengeza. La, kwanza siku za hedhi uzao haupokei. Siku za hedhi uzao haupokei. Uzao wafanya nini? Wamwaga, haupokei kabisa. Mwanamke akiwa kwenye hedhi uzao haukubali kupokea, uzao huwa wamwaga tu, hakuna kitu chaweza kuingia. Tulielezea kule nyuma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanaume kazi yetu ni kupump na wanawake kazi yao ni kunini? Kupull. Sasa lakini kule kupull, ila siku ya hedhi naye mwanamke huwa apump. Sasa yatapokeaje manii? Nayo humekuwa badala ya kupampu yamekuwa, badala ya kupuli imekuwa hupampu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakatalia, akamwambia la. Maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukataza kwamba tusiingilie wanawake siku za hedhi, sababu ni adha, ni udhia, wamuudhi, wakiudhi kile kizazi. Kizazi kimeshughulika na kufanya nini? Na kutoa usafi, wewe wataka kukiharibia ile system. Hedhi ni kitu Mwenyezi Mungu amekiumbia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni damun yakhruju min aqsa rahimil mar'a shay'un kad katabahu Allah, ni kitu Mungu amekiandikia ala banati Hawa, kwa watoto wa kike wa Hawa, chatoka min aqsa rahimil mar'a, mwisho wa uzao. Ule uzao una mwanzo, ule uzao ni mfuko namna hii, mfuko kama mfuko, huku ndo kuna mdomo, huku ndio mwisho chini ambako kwamba hakuna mdomo. Si mfuko utatia kule, utiapo ndo kwenye mdomo, kule chini ndo yaitwa aqsa. Ile hedhi yatoka kule chini, ala sabili siha, si kwa ajili ya ugonjwa. Ukimwona mwanamke hedhi yake haiko stable, yeye ndiye mgonjwa, lakini hedhi si alama ya ugonjwa. Na hedhi kila mwanamke hutoka kwa afia kwa kadiri ya afia alionayo. Ikiwa ana afia nzuri, sikwambii unene, sije ukaliona mwanamke neno ukasema hili basi he laonesha latokwa hedhi kweli. Unene na afia ni kitu tofauti tofauti. Waweza kumwona mwanamke kifefe lakini una afia, naweza kuliona jana jike trakta lakini likawa hana afia, likenda likipimwa damu lahitaji kusaidiwa damu, na yule akipimwa akamwambia wewe una damu ya zaidi atakao usaidie watu. Salam. Kwa hiyo hedhi Mwenyezi Mungu ameijalia yatoka ala sabili siha, na wanawake watafautiana katika kutoka hedhi. Kuna wanaotoka siku moja, kuna wanaotoka siku mbili, siku tatu, siku sita, siku saba, lakini mwisho ni siku 15. Hedhi inaweza kwenda mpaka 15 days. Na hedhi hatuwezi kuita hedhi mpaka ipatikane sharti hizi: iwe itatoka itimie yaumun wa laila, mtana na usiku, yani 24 hours, iwe mwanamke aweza kuiona damu within 15 days. Yani mwanamke aweza kutokwa hedhi siku 15, lakini hedhi yake tukihesabu ikawa ni siku moja tu. Sikizeni uzuri hapa. Mwanamke hedhi haizidi siku 15 kabisa. Mwanamke akikwambia, mke wako akwambia nina hedhi, wewe hesabu. Ukiona wiki ya pili, wiki ya pili siku 14, tena ameongeza tena siku moja, siku ya pili ukwambia bado mimi nina hedhi, mwambia leo yangaa 16. Sasa hiyo si hedhi. Sasa wewe nenda kajitahirishe, utie pedi, uswali hivyo hivyo, na usiku pika chakula kizuri. Hiyo ni istihadha. Mwenye Zubada atuambia in abara al-akthara wastadama famustahadhatun hawat aqsama, ikipita siku 15 hiyo yaitwa istihadha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamke, ukiona namna hiyo nenda kaoshe. Hakumwambia kaoge, Nenda kaoshe, kisha jifunge na kitu na usali hivyo hivyo, sababu hiyo si hedhi, ni istihadha. Sasa tarehe 1 leo mwanamke akaona hedhi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 ikapotea, tutamhukumia vipi? Tutamwambia la, hatuwezi kuhukumu ni hedhi au si hedhi. Hakuona tena mpaka mfano saa 1 tena ya usiku, amekauka kuanzia saa 2 hakuona hedhi kutoka. Saa 2 ya usiku ikatoka hedhi, chop, hutoka tone tone, haitoki. Ukisikia hedhi kutoka usione kutoka kama mikojo, wangekufa nake. Watoka yani kidogo kidogo namna hii. Saa 1 ya usiku akaona tena, ikakatika saa 2. Saa 6 ya usiku ikatoka tena. Yani kwa siku moja akaona hedhi kwa muda wa mara 4. Tutamwambia siku ya kwanza umepata masaa 4, siku ya pili akapata masaa 2, siku ya tatu akapata masaa 2, namna hiyo, siku ya 4 masaa 2, mpaka ikifika tarehe 15 tukizikaunti hizi saa ambazo kwamba yeye amewahi kuona nini damu zimefika 24 hours, tutamwambia wewe hedhi yako ni siku moja, lakini within 15 days. Upo? Yani huyu siku 15 hafai kufunga, hafai kuswali, lakini hedhi yake ni siku, kwa sababu ile hedhi yale masaa aliona damu yote tukiyakusanya amefika masaa 24. Lao ile damu atakao kuiona haitofika masaa 24, hiyo si hedhi. Hedhi lazima ifike masaa 24, tutasema ni hedhi ya siku moja. Ikizidi tutasema hedhi ya siku mbili. Ikizidi si lazima tena sasa baada ya masaa 24 masaa 24 tena. Haa. Ikishakupata masaa 24 ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu huongezea, na siku ya nne na siku ya tano. Sasa hii hedhi humtoka ala sabili siha, kwamba yeye ni alama ya kuwa yeye ni mzima, na ndiyo ikawa si uzuri mwanamke kutumia dawa za kukataza kutokwa na hedhi, sababu wakataza kitu ambacho kwamba ni faida. Wajua uzao asafisha ule uzao wake mwanamke, ule uzao na uchafu hutukua. Sasa akipata hedhi ndio ule uchafu sasa utokao kwenye ule uzao. Sasa akitumia dawa huwa ameubakisha, akitumia dawa asipate hedhi ameubakisha ule uchafu. Sasa akiacha zile dawa, ima utatoka wote au utatoka kidogo au hautotoka kwa hali alozoea. Ndipo sasa umletee matatizo. Muone mwanamke mara ameanza kutokwa na mapimple usoni, mara mwili umeanza kubadilika badilika, mara kufurafura, mara tumbo limekuwa zito, hapati tena choo vile alivyokuwa akipata. Yani humtokea matatizo, na pengine ikamsababisha sasa asiwe ni mwenye kubeba tena mimba kabisa. Sasa ile mimba ikiingia, ule uzao huzunguka. Mara nyingi mimba ikiingia uzao huzunguka. Sasa ikabidi sasa hauna tena nafasi ya kufanya nini? Kutoa ule uchafu. Ule uchafu huwa ndio chakula sasa changu mimi na wewe tulipokuwa tumboni kwa mama. Usione wewe uliko mama akila pishori na wewe utakula pishori. Wala ati mama yeye umepiga skirimu. Ngoja utamsikia mwanao umetamani skirimu, mwanangu hana chakula skirimu, nena wewe umetamani skirimu, mwanangu utakula ule uchafu uliokuwa kwenye uzao. Ndio tulikuwa tukila pale. Leo umekuwa bosi, hata sima huwezi kula. Mimi lazima. Leo umekuwa laonge yolozila tumboni kwa mamako, hungenena maneno kama hayo. Kwa hiyo tuwatahadharisheni sana ukhti zetu wasidharau masala ya hedhi, wakaona ni kitu sita stop tu, mpaka awe na uhakika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la dharara Wala dhirara, hufai kumdhuru mwenzako wala kujisababishia wewe mwenyewe madhara. Ikiwa daktari ambaye kwamba ni hadhiqun, hodari kwa masala ya kizazi, akampima akamuona kwamba mwanamke kama huyu dawa kama hizi lao akizitumia hazitomletea madhara, itafaa ale, na kukiwa kuna dharura ya kutumia. Kwa mfano, katika mfano wa dharura, mwanamke amekwenda hija, ayua mimi hija siku zake haswa, hija siku zake ni maalum. Nikisema siku zake ni maalumu, siku ya Arafa haina tatizo, hata mwanamke kama uko kwenye hedhi atakwenda Arafa, si msikitini, Arafa ni kwenye kawanda, haina neno, itasihi Arafa yake. Lakini amemaliza, kuna tawafu lifadha ataka kwenda kuifanya ule mwanamke. Tawafu haifanyiki ila iwe ndani ya nini? Msikiti. Hafai kuingia msikitini akiwa yeye yuko kwenye nini? Hedhi. Nikisubiri, sisi tuna siku maalumu kule Saudia umepewa, ukisubiri tikiti haikusubiri ya ndege, upo mwanamke yeye uko tayari, mimi antakaa manake tunene hedhi imekuya siku ile wamerudi kutoka Mina, akiingia Maka bomu limelepuka, ya bomu litalepuka. Sasa bomu likilepuka ni siku 7, hana tena siku 7 za kuweza kumweka kukaa Saudia. Huwezi kwenda ukawaambia wale jamanini, mimi nimeharibikiwa, simu niongezee, ukwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Subhanallah, utafikiri ni aya wameteremshiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza akanena, msimkataze yoyote kuja kufanya ibada hapa Maka wakati wowote. Angalia wewe huwezi kuswali time utakao huku, yaani jua likiwa limelingana sawa sawa, nitaka kuswali, mwambie ukiswali swala haiswihi na madhambi utapata. Ila Maka swali wakati wowote. Jua lataka kuzama, wewe unataka kuswali raka mbili, kwambia la, subiri jua lizame. Ukiswali swala haiswihi na dhambi utapata. Jua la chomoza, wataka kusubiri mpaka lichomoze, lichomoze kabisa, ndio ukiswali swala haisihi na dhambi, swala ya sunna yani swala haisihi na dhambi utapata. Ila Maka hakuna haramun. Lakini Saudia wameweza wafalume kuweka vikwazo. Ni kwanza mwajua habari iliyoko yoyote, habari ndio hii, si habari njema. Yoyote aliwahi kwenda Saudia kwa miaka 3 hini haruhusiwi kuingia mpaka alipe dola 550 ya visa. Visa ya Saudia sasa ni dola 550, na visa yenyewe nchi zote ukitukua visa utakwenda utakapo. Hiyo visa utakaokupewa uende Maka na Madina basi, na ni dola 500, yani 55,000. Baghatata utunde uwape Saudia. Hujalipa package ya safari, tikiti, hoteli hujalipa. Na Saudia hawana visa ya biashara, hakuna visa ya biashara, nenda Dubai. Na watu hawataki kwenda, si tunataka kwenda Maka na Madina. Maka na Madina iko kwetu Saudia, lipa dola 500. Na hii ya umra, haji utalipa double double 1,100, hizo za Saudia. Kisha utalipa na dola 260 ni za medical cover, yani ukiwa mgonjwa upate kutibiwa. Ni ateni nife, uruhusiwi kwenda. Nisipokuwa mgonjwa nitarudishiwa, ndio imekula kwako. Na mashehe wakubwa wako hoko, wao na sisi hatufai kutukua insurance ya medical huku Saudia imeweka, na hakuna shekhe hata mmoja amepiga yowe. Na wanene angalia kama afungiwe mishahara hizo senti ulizongelewa wao kulipwa. Subhanallah. Kwa hiyo mwanamke wa hali kama hii, Imemjia, twamwambia bwana kwamba wewe hatoruhusiwa kuketi, itabidi akose kufanya tawafu lifadha, tawafu ya nguzo ya ibada ya hija. Hii ni dharura. Sasa kwa dharura kama hii twamwambia wafaa, lakini wajua nitakwenda harusini Dar es Salaam na mimi zikija siku zangu huwa sina raha, sitopata kutamba kwenye harusi. Haya mwanamke, usitambe, kaa nyumbani kwako, usitumie ukajidhuru, ni midhara. Wao wenyewe wanawake walalamika, lakini huwa uko tayari lolote litatokea kwa ajili asikose harusi. Hudhuru mimba, hudhuru afya yake, hudhuru, huharibu kizazi. Dawa mbili huharibu kizazi: dawa za family planning, dawa za family planning huharibu sana kizazi, na dawa hizi za kuzuilia damu ya period huharibu sana kizazi. Na wewe angalia siku hizi amekuwa maradhi ya kizazi mengi. Zamani wanawake zamani walikuwa husikii kabisa, mama zetu alhamdulillah ulikuwa huwasikii ati mwanamke ameharibu kizazi, mwanamke ana matatizo ya kizazi. Lakini leo kila leo, na sana sana wanagandi mabinti mwanzo wa kuolewa, hukwambia nitaka kula hanimuni, nitaka kula pare vizuri, kunani kuzaa mapema, akatumia dawa. Haya, umemaliza kula pare, shekhe, mmechelewa kupata mimba. Mungu alipokuwa anataka kukupa wewe ulikataa. Sasa na yeye hataki, sasa wewe itafute. Amekuangaza sasa Mungu. Mungu amekupangia ulikuwa kwa kidungwa mimba, wewe ukamwambia Mungu utakapo mimi sitaki, nitakapo mimi. Pata basi. Mara nyingi ukiona, usiwadhanie watu, fanya bidii wewe usikiao. Ukiona barobaro mechelewa kuzaa, yuwa mkewe mwanzo mwanzo alitumia family planning, henda ikaharibu system ya kupokea mimba, lakini hawataki kusikia. Yeye anakula hanimuni mtamu, na sisi wanaume huhadawa miskini, hatuyui mke hukutumilia wewe hujui. Kwa hiyo hedhi ni kitu ambacho kwamba ni faida kubwa kwa mwanamke, ni kitu kizuri sana kwa mwanamke, na ndio ukaona mwanamke akisha kumaliza hedhi huwa uko comfort sana, kwa sababu ametoa uchafu ambao kwamba hautakiwi ubaki ndani ya tumbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thumma yakunu alaqa, kisha huwa ni pande la damu. Hili pande la damu likisha kuketi siku ya 40 hubadilika sasa, likaja likawa ni mudgha. Mudgha ni pande la nyama sasa, na kimeitwa mudgha min almadgha. Madgha ni kukitafuna, manake huja ni kipande kidogo kiasi cha kipande kama cha nyama wewe kile ukitafunacho. Wewe waweza kukata kipande kiasi gani cha nyama ukatafuna, ndicho kipande hicho. Usisikie pande la nyama ukaliona pande, ni kipande kidogo hubadilika. Kile kipande ndio kisha kikafanya nini? Kikaanza kukua, kikawa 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 kikawa. Kisha baada ya siku 40, thumma aqiba al-40 mudgha, thumma baada kuwa nutfatan, thumma alaqatan, thumma mudghatan, siku 40. Na katika siku 40 wafiha yusawiruha Allah, Mwenyezi Mungu sasa hukipa sura. Hapa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuelezea hapo ndio hutumwa malaika akenda akatia roho, kisha akaandika mambo manne. Suala, haya mambo manne yalikuwa yako kabla au haya mambo manne huzuka wakati hono baada ya mimba ishakamilika? Ule malaika kabla hajatia nafhi ruhi umuuliza Mwenyezi Mungu masala haya, ya Rabbi, makhluqatun am ghairu makhluqa, Hii mimba yataka iendelee kuumbwa au isiendelee? Wengine watuambia kwamba huuliza kabla haijawa hata bado ni nutfa, bado ni maji. Ya Rabbi, iendelee ibadilike baada ya siku 40 au hapo hapo itoke? Ndio kasikia zile mimba nyingine huwa zimefanya nini? Zimetoka toka. Ni pale suala aliloulizwa malaika kumuuliza Mwenyezi Mungu, makhluqatun am ghairu makhluqatin, hii nutfa, haya mai umeyakadiria yaumbike mtoto au kusiumbike? Mwenyezi Mungu akimwambia ni makhluqa, ndipo pale utaona yaendelee sasa stage baada stage. Ikiwa si makhluqa, ndipo pale utasakaposikia miskini ilikuwa ataka bed rest, lakini hakujijua mimba ameharibu. Si mimba ameharibu, ni kalamu ya Mungu imesema kwamba huyu kijana ni ghairu makhluqa, hii mimba haikupangiwa kuumbwa. Lakini kama ilikuwa imepangiwa kuumbwa, naenda mbio kama farasi wa kijini na haingetoka. Na ikiwa haikuandikiwa, wewe siinue hata mato sipepese, funga mato nyezi tisia, haiketi, haiketi. Si yule bed rest wa hainuki kitandani, ati kuinuka taratibu, huenda slow motion, guu karibia dakika 10 mpaka aliyekapo stage nyingine. Wewe hufai hata kumkurubia. Jamani, mwambie bwana mke wangu, sikiliza, kiwa Mungu ametujalia awe takuwa, hakujaliwa usinikhini. Nyezi tisia minketi tu subiri uzae kijana. Kiwa ameandikiwa ni kijana, ila kwa faida. Watuambie wanazuoni, ikiwa kuna mwanamke ana tabia sana ya kuharibu haribu mimba, akithirishe kusoma jina la Mwenyezi Mungu Al-Musawwiru. Al-Musawwiru, Al-Musawwiru, Al-Musawwiru ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tajriba, sina hadithi, sina aya, siniulize iko hadithi, sina hadithi hata dhaifu. Wataka umeamini, mwambie mtu ajaribu, hutaki sijaribu, si lazima. Kama watuambia, ikiwa wewe huyapata kijana na watamani kijana, ndia ya kwanza katika tajriba, ete istighfari kila siku uchache 1000, ukiweza 3000 ni bora. Hii yataka ukianza mpaka usikate kwa muda wa siku 40. Siku 40 wewe kila siku astaghfirullah, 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 haifiki hata saa. Istighfar 3000 haifiki saa moja. Mimi nakupa kwa vipimo, haifiki muda wa saa. Mwambie mke wangu usiketi kwenye kipindi, kipindi uketi mpaka mwenyewe akalalamika, cha leo kirefu ninachoka. Alokulazimisha? Keti na istighfar mujarrab 3000 kwa muda wa siku 40. Kama Mungu hakupizia pata 6 ukafunga kazi, nena mara pili kizaa tena darzeni kamili. Au mume afunge siku 3. Ndia nyingine, ndia ya kwanza ni kuleta istighfari siku ngapi? Siku 40. Ima 3000 tatu, hii ni bora kwa kila siku kwa muda wa siku 40. Itakuwa idadi ni ngapi? 3 mara 40, 3000 mara 40, 10,000, 12,000, si ndio? Si nyingi. Lakini usiziete 12,000 kwa pamoja, yataka tatu tatu, 3000 3000 kwa muda wa siku 40. Au ukiwa huwezi 3000 ngaa 1000, lakini ni 3000 mujarrab, wengi wameijaribu na wamefaulu. Ndio nyingine, mwanamume atafunga siku 3 kabla ya kufungua mwadhini. Sikiza vizuri, kabla ya kufungua mwadhini, tukua yale maji ambayo utafungulia mwadhini, yasomee jina la Mwenyezi Mungu Al-Musawwiru, Al-Musawwiru, Al-Musawwiru mara 121.
Utataka hadithi, lakini daktari akikupa dawa mwambie nipe hadithi kwa dawa hii ndio ifao. Ina la Mungu mpaka upewe hadithi. Tembe ya Ibilisi na tembe ya Mwamerika na nani, hutaki hadithi ha? Subhanallah. Kabla hujafungua mwadhini, yale yale maji yasomee almusawiru almusawiru mara 121 kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Mwanamke atafunga siku 7. Mmemuonea. Na yeye kabla ya kufungua mwadhini atayasomea maji mara 121, na msikutane, ngoje hiyo siku ya 7. Basi hiyo siku ya 7, siku hiyo zingia na nyama ya kondoo. Mashaallah, inshallah min alfaizina. Mwakani utakuwa na kijana hapa darasani, unene ustadhi, huyu ni ule kijana wa almusawiru. Inshallah kwa baraka ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maina ya Mwenyezi Mungu yana siri. Angalia wewe huingia kwingine sasa. Ukiona jambo limekutoshea hujui ufanye nini. Una jambo limekuchanganya akili yako hujui ufanye nini. Kaa baada ya kuswali magharibi sehemu faragha, usizungumze na mtu. Soma jina la Mwenyezi Mungu Al-Baqi, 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 Al-Baqi. Kwa muda wa siku 7 utaona jibu. Na jambo umechanganyikiwa. Kwa muda wa siku 7 Al-Baqi, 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 baina magharibi na isha. Lakini hakikisha mara 1000. Ukianza usipokee simu, usizungumze na yoyote. Wewe hudhurisha ile jambo lako. Haifiki siku 7, lakini ikizidi siku 7 utapata natija nzuri insha Allah taala. Haya, nikupe kali zaidi. Hii tutawapa watakao kusikiliza wanawake. Mke ikiwa ataka kumkabidhi mumewe, mume awe haruki, kama matatu pia zimechelewa atakwenda kwa miguu hapa mpaka Kisauni. Wakati akipika chakula asome neno alwadud alwadud mara 1000, kile chakula akisomee. Hii si uchawi, wewe ni kuwaomba kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu alwadud, amsomee mara 1000 kile chakula. Kisha kumlisha, mwambie mume wangu nitakanunulia na mimi gari. Siku hiyo atatoka ende benki akatukue loni. Ule mume huwa haoni hasikii. Sasa nikupe yako wewe. Hii ngumu, lakini kiwa na wewe wataka kummaliza mkeo awe ni udhunun wa'iya, sikio la kukusikia. Shati sijui utaiweza, manake sehemu yake ngumu. Wakati tano imepanda moto, sijui Kiswahili kimefahamika hapa. Tano imepanda moto, yani wakati uko kwenye shughuli wewe ukariri neno la Mwenyezi Mungu an-nafi'u Allah, la al-ghani al-mughni, al-ghani al-mughni, al-ghani al-mughni. Wakati uko kwenye shughuli, utajaza wewe shughuli kushughulisha utaijua wewe. Wakati uko kwenye shughuli ulikariri neno, sisome mwamke wako akapaka akasikia wewe uko moyo wako al-ghani al-mughni, al-ghani al-mughni, na huku uko kwenye shughuli, basi insha Allah taala muangalie ule nana, sie tena ule ukimwita kwambia wasemaje, naam mume wangu. Haya yote yamekuja kuelezea hatari namna gani ukhti zetu hudharau masala ya hedhi wakajiharibia kile kizazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisha kumpa go ahead ule malaika kwamba huyu ndiye mwenye kuumbwa, sasa baada ya 43 ambao ni siku 120, ule malaika hutumwa ende akatie roho, pulize roho. Atakapokupuliza roho, Ule malaika kabla ya kupuliza roho humwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay ya Rabbi, ma rizquhu, hebu niambie na mimi riziki yake itakuwa namna gani huyu? Mwenyezi Mungu amwambia muandikie tajiri, kati na kati, maskini, maskini koko. Meshaandikwa, yameshaandikwa. Ajabu wewe walazimisha lazima uwe tajiri. Ajabu wewe walazimisha lazima uwe kadhaa kadhaa. Kushaandikwa. Wewe lazimisha uwe utakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu. Hapo yatakiwa. Mwenyezi Mungu baada ya kumuelezea riziki yake itakuwa nini, amwambia ajaluhu. Takujua huyu ataishi, takufa kijana, takufa barobaro, takufa mtu mzima, takufa kizere, hafi kabisa, huko ambaye hafi kabisa. Siku moja kuna jamaa mmetokea mahali unaambia, ustadh, wewe utakufa mzee wewe, hata kukutaja. Mwingine asema tena sote tumekutaja, basi kama mmekiwa mingi sifi kabisa. Ustadh, huwa hivyo. Haiwezekani. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja hana budi, hana budi, subhanallah, hana budi. Hata yeye Israeli pia anena siku atakapokuambiwa yeye aikabidhi roho yake, tanena ningeyua ya Rabbi, ningekuomba usiniweke mimi kwenye kazi kama hii. Kumbe ina dharubu namna hii. Subhanallah. Aandikiwe ajali yake, atakuwa na ajali gani, muda gani, ataishi vipi. Amaluhu, ya Rabbi, huyu atakuwa na matendo gani? Matendo mazuri au matendo mema? Vile umuonavyo mtu anavyoishi, ingawa usimkatie tamaa. Makosa ni kumkatia mtu tamaa. Hakuna mkorofi alokuwa katika kuuregesha nyuma Uislamu kama Sayyidina Umar. Lakini leo tukimtaja tusemaje? Radhiallahu anhu. Kwa muovu sana bwana, korofi sana, akiudhi watu, kinyanyasa Waislamu. Lakini baadaye Ikrima bin Abi Jahl, Khalid bin al-Walid aliua kweli kweli. Thumama bin Uthala, Thumama bin Uthala al-Hanafi kutoka sehemu za Yamama. Yamama ni sehemu ambayo kwamba ametoka Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab ni mtu aliodai utumi, akampekea na barua Mtume hasa sallallahu alaihi wasallam, akamwambia min Musailama rasulul Yamama ila Muhammad rasulu Tihama au kitu namna hiyo. Yatoka kwa Musailama mimi ambaye mimi ni mtume wa sehemu za Yamama, na kuletea wewe Muhammad uko sehemu za Tihama huko. Mungu amejalia, Musailama amwambia Mungu amejalia wewe una utumi utawala wako na mimi ni mtumi kwa utawala wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia barua akamwambia min Muhammad Rasulullah ila Musailamatil Kadhab. Ndio kuanzia siku hiyo akaitwa Musailamatul Kadhab. Innal ardha lillah yarithuha ibadahu salihun. Ardhi ni ya Mungu, tusiwe na haja kugawanya. Mungu ndo huwarithisha wale waja wake wema watakao. Huyu Musailama alipata sapoti kwa watu wake, na walimsapoti baada ya kujua kwamba huyu si mkweli, lakini wakawa wanamsemo kama inavyoendelea hivi sasa.
Hata kama hakina maendeleo chama hichi, lakini ni cha mtu wetu, ni wa kwetu pwani. Hakuna kuangaliwa haki. Walisema kadhabu liyamama, mrongo wa Yamama wa sehemu za kwetu ni bora kuliko mkweli wa huko ambao si wetu. Ona jamanini, si masala si ya kwetu na kwenu, masala haki anayo nani? Hayo ndio matatizo mpaka leo sisi twaishi na jahilia. Sisi Waislamu twaishi na mambo rasulu kadhabu liyamama khairun, mrongo maadamu atatoka kwetu, mlevi, mnyang'anyi, mwenye kudhulumu, maadamu mva kwetu, mva kwetu. La, Uislamu haukuja namna hiyo. Uislamu haukuja na misingi hiyo. Huyu Thumama ilikuwa ni jambazi mkubwa, ameua Waislamu wengi sana. Ametoka Yamama yuenda zake Maka kufanya umra, si Muislamu, si Muislamu. Watu walikifanya umra kabla ya Uislamu, walikifanya na hija kabla ya Uislamu. Kwa bahati akapita Madina usiku. Madina usiku, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka sungusungu. Mtu wa kwanza kuweka sungusungu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shift, nyinyi mtalinda usiku, tujue mtaa hunu atakao kuingia nani, atokae nani, ameingia kwa njia gani, ametoka kwa njia gani. Asiyojulikana asiingie hapa, mshikeni. Thumama akaingia kwenye sungusungu, bapu akamnyaka, kaitwa msikitini akafungwa usiku hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali, Thumama afundiziwe msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali, Thumama baada ya jua limeanza kutoka, hakuna taa, huyu si Thumama? Akaqala naam, ndiyo hasa mimi Thumama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie aslim taslam, silimu usalimike, silimu usalimike. Thumama ajibu amwambie ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakir. Ukiniua mimi umemuua mtu astahiki kuuawa, mmewakuulia watu wengi, maana mimi nimeshaua Waislamu tele tayari, nina kisasi nahitajia kufanyiwa. Lakini wa in tamnun, ukinitenda zema ukaniata, tamnun ala shakirin, utamtenda zema mtu ambaye kwamba ajua kushukuru zema akifanyiwa. Sayyidina Umar aseme ya Rasulullah, maadamu huyu ameua sana, basi nipe na mimi nafasi nionde upanga wangu, dani aqta unukahu, bate nimkate shingo. Mtume amwambia la ya Umar, tena nimekupa wewe jukumu la kumwetea chakula huyu, bima rawatahu, kwa kuwa umemtisha. Haifai, fai kumtisha mtu, takumuua umeshamtisha wewe. Hakumtisha Muislamu, na yeye waambia wewe cheza tu na timu fulani, wewe hujui, ngojea ukatumia message, Sheikh nyamaza kutaja grupu fulani au chako kimotoni. Si wewe ulikiweka motoni, ni yeye. Kitambo ghaya binadamu aweza kukufanya wewe ni kupitisha kadha ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna pia atakalokulizua. Apitisha ile ile kadha Mwenyezi Mungu ashaiandika. Mungu ameandika tu kufa kwako kwa kudhulumiwa, utauawa na fulani, lakini si kwa yeye amekuua, Mungu hakupanga, ashapanga takuya fulani akutone khalas, lakini Mungu ashapanga kifo chako. Ndio hiyo tuisomao hadithi. Tumemwambia wewe Sayyidina Umar umemtishia huyo maisha, kwa hiyo utamletea wewe chakula. Sayyidina Umar huyu mkorofi huyu humjibu ufidhuli Mtume, kisha na Mtume unambia na mimi nimwetee chakula, fanye hii.
Humwetea asubuhi, akimletea maziwa na mkate, mtana mletea chakula. Kawa Sayyidina Umar yeye mwenyewe saa ingine chakula hapati, lakini amelazimishwa amwetee huyu. Siku ya kwanza amefungwa msikitini. Ndipo pale ukaona zamani tulikuwa ukisoma hufungwa msikitini. Kule kufungwa mtu msikitini kuna siri kubwa. Mtume angeweka sehemu ya watu kufungwa, lakini ameweka msikitini ili watu, yule anayefungwa aone namna gani watu wapenda ibada. Pengine ataathirika na kule kuona. Kuona kuna athari. Wewe penda tu kukaa chini ya TV saa zote, wewe na vitu vingine vibaya vikuathiri, uwe hupendi tena kuangalia mswahafu wala kuangalia mambo ya kheri. Siku ya pili Mtume swalla sallam akimaliza kuswali, Mtume amwambia vile vile, Thumama, aslim taslam. Jamaa ona, huyu jana amefungwa hapa siku nzima melainika. Amwambia, ya Muhammad, in taqtul taqtul, mimi wimbo ni ule ule, ukiniua umemuua mtu ambaye kwamba ana damu nyingi shingoni mwake ameziua katika Waislamu, na ukinisamehe umemsamehe mtu ajua kulipa zema. Sayyidina Umar mwete, itakuwa kazi yangu basi nini tu haya. Siku ya tatu Thumama wimbo ni huo huo. Mtume swalla sallam amwambia, atliquhu sarahan, muacheni ende zake. Jeuri yote ni kisha hawato ende, muateni ende zake. So, Thumama akaapa watu wote, hawezi kunena kitu mbele ya Mtume swalla sallam, ashatoa hukumu, hawajui kuna siri gani. Hai, sawa ya Rasulullah, wamemfungua akamwata. Thumama akatoka. Mara Thumama onekana amerudi, metoka mara amerudi tena, amekuwa umwambia ya Rasulullah. Watu wameshangaa, huyu alikinena Muhammad, mudu yadak, nyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watu huyu sasa hivi alikijibu upotofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni lipi lilokufanya mimi nilipokuambia silimu hukusilimu? Kisha akasema, ningesilimu wakati ule na kuna upanga wa Sayyidina Umar, watu wangesema mimi nimesilimu kwa kuogopa upanga wa Umar, lakini uliponiata nimekuja watu wajue kwamba mimi nimesilimu kwa mahaba yangu kukupenda Uislamu wako wewe ya Rasulullah. Ya Rasulullah, wallahi nilikuwa sina uso ni utukiao kama uso wako, na nilikuwa sina mji ni utukiao kama mji wako, na leo nakushuhudiza, wallahi hakuna uso katika wajhi al-ardhi, katika ardhi hini ambao mimi naupenda kama uso wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Na wallahi hakuna mji ambao kwamba mimi naupenda kama mji wako wewe ya Rasulullah. Ya Rasulullah, mimi nimetoka nenda zangu umra, atadhan li bil umra, wanipa idhni mimi nende umra? Akamwambia nenda na tuombe Mungu na sisi. Thumama akaenda kufanya umra. Alipofika ndiye mtu wa kwanza, tukua hii faida uijue, Thumama bin Uthala al-Hanafi, huyu ndiye mtu wa kwanza alosema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Makureshe sikia mtu sema maneno hawajawahi kusikia. Tumekaa na Muhammad Maka hapa, lakini alikuwa haneni maneno haya. We leo mtu akisema kwamba mtume alifanya hiyo labbaika, alionena mwanzo ni Thumama wa kwanza kudhihirisha ile labbaik Allahumma kujulikana ni Thumama. Taka ujue sangine katika dini si ubaya kuleta kitu madamu hakipingani na sharia. Makureshi wakamwambia, we ukitukusikia tena ukitoa sauti tutakukata kitwa. Akamwambia, kama kuna kunikata kitwa na nikate, lakini mimi nitasema, nasikizeni, mimi natoka Banu Hanafi, nyinyi huja kununua chakula kwetu, mwajua nyinyi kama sisi watu wa Mombasa kuambiwa na watu wa Taveta, chakula kutoka Taveta, mmewaahidi hakuna kiazi chochote kitakachoingia tena Mombasa. Tutaona sasa mtakula nazi.
Na kweli Thumama akirudi akafunga, hakuna ruhusa kuuzanyia watu wa Maka. Sasa watu wa Maka ndaa imewashika, hawana chakula, chakula kutoka kwa kina Thumama. Wafanye nini? Wakamtumia Thumama kila aina ya mtu. Thumama ambia, mimi nimeambia siwauzii. Thumama usikizwa, sayyidan fi qaumi, yuwasikilizwa kwao. Huyu Thumama ni Muislamu, kiongozi wao ni Muhammad. Twendeni kwa Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Makafiri wataka nusra kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Muhammad, Thumama amekufuata wewe, ametukataza sisi chakula, watoto hufa, wanawake hudhalilika, na wewe ni rahimu, na wewe ndo ulioamrisha kuunga zao ati yeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwandikie Thumama, rudi kama ulivyokuwa, wazanyieni chakula. Baada ya Thumama kupata barua hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa hana budi. Angalia, wama arsalnaka illa rahmatan. Hakuna nafasi nzuri alikuwa ameipata Mtume kuwadhalilisha makafiri kama hiyo. Hakuna ndia kupata chakula. Leo wewe uliza leo ulosoma ati umesoma Uislamu, wataka kunyanyasa watu, usema wale bwana wale si Waislamu. Alokwambia mtu ukiwa si Muislamu hufai kumuuzia nani? Kuna Waislamu wakorofi kama wa Maka walomtoa Mtume? Kuna Waislamu wakorofi walotoka Maka kuya kumpiga Mtume Madina? Je, kuna zaidi ya hao? Na Mtume akamwandikia Thumama, uzie kama ulivyokuwa ukiwauzia zamani. Si Mtume, ilikuwa Mtume aweza mwambia Thumama khiari ni yako. Sasa hiyo khiari ya Thumama ni kwamba hakuna tena kuwapelekea chakula wakorofi hawa. Kumbe hawa ndio wamemtoa Mtume, kumbe hawa ndio walikwenda kumpiga vita vya Badri, kumbe hawa ndio kadhaa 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 kadhaa. Lakini la, mimi nimetumilizwa ni rahma. Kwa hiyo Thumama, usiwanyanyase, usiwaue watu kwa ndaa. Na hii ndiyo sera walioifahamu walokuwa wakimfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Baitul Maqdis, wakawayashika Mayahudi usiku, alikitembea kwenye zile kambi waliokuwa wamefungwa wale mateka, akawaona mateka watetema, akiulizia akaambiwa wamepokonywa bantania, mabrangeti. Akaambia la, Mwenyezi Mungu amewaambia, hakuambia muwaue watu kwa baridi, kila mmoja apewe brangeti yake. Hakuambia Mwenyezi Mungu kwamba ukimshika teka fa imma ma'na manna ba'du wa imma fidaa, ima mpige upanga ummalize au mwambie ajikomboe umwate ende zake, lakini kumnyanyasa, kumuua kidogo kidogo kwa baridi namna hii hatukuambiwa katika dini yetu. Akalazimisha mateka wote wapewe mabrangeti. Uliza hiyo wajida hiyo, wao watetea haki za ubinadamu wanao kufanya jambo kama hili? Washikwao wapewa haki ya ubinadamu? Hii ndio sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio walioifahamu bidhaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawaigiza. Na ndio wangapi walisilimu katika mateka baada ya kuona kitendo kama hichi cha Salahuddin al-Ayyubi, amelazimisha watu wagawanyiwe mabrangeti. Rahma, rahma kwa ule aliyokuja kupiga vita. Leo wewe mtu hata hana vita na wewe, hajawahi hata kuambia mpumbavu tena, akikuona kwamba habari yako saa si Muislamu. Sasa kama si Muislamu muonesha tabia ya silimu.
Umeambiwa na nani kama mtu si Muislamu tu piga vita yeye? Dini hii umeitoa wapi? Ule atakaye kukupiga vita, hayo masala mbali. Lakini si kwa kila ambaye kwamba si Muislamu astahiki apigwe vita. Hii makosa. Hii sio dini ilivyokuja, sio sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma na mifano mengi sana. Ghazwat al-Ahzab, Mtume aliposhikiwa upanga na Dafur, Mtume amelala chini ya mti, kishtuka usikia upanga umeshopolewa upanga, alikuwa ameuangika. Dafur ametukua upanga wa Mtume. Man yamnauka minni ya Muhammad? Anaambia sasa, huko mtu aweza kuja kukuokoa mimi na wewe tu, na upanga na mimi na wewe uko chini. Amemshikia upanga, upanga na mimi na wewe uko chini, nani anaweza kukuokoa mimi nisikuue? Lakini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia wallahu yasimuka minan nas, alimwambia Allah Allah, lakini sio hii Allah ninayoitamka mimi. Allah yatamkwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu ifikirie yatamkwa vipi. Dafur ikabidi fartabaka, akatetema. Neno tu Allah, lakini neno latokamana na jina la Mungu anaolitaja amjua Mwenyezi Mungu ni nani. Mimi naweza kutaja Allah mara milioni hata mtu astaharaka, lakini Mtume aliitaja mara moja tu, Dafur upanga ukamwanguka. Mtume swalla sallam akauokota, akamwambia waman yamnauka minni ya Dafur. Kwanza yule akashangaa, au hata jina nijua mimi huyu? Mimi nimemjua kwamba yeye ni mtume, haya yeye amenijua mimi kama nani mimi? Akamwambia kun khaira akhidhin, kama mimi nilikuwa nataka kumaliza basi wewe ni ngakuwa mtu mzuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda zako. Akamwambia ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, lakini nakuomba kitu kimoja, mimi nataka kwenda kulingania watu wangu kwenye dini yako, nipe alama kila nimwambiao anikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua na kishali akampa, hichi kishali changu hichi. Mtu ametaka kukuua, umepata wewe nafasi sasa, waambie viongozi, mtu amekunyanyasa sasa uongozi umerudi kwako, mfanya nini? Ngoja tuwaoneshe sasa, ndio. Kisha wewe asema wewe kwamba kiongozi chako ni mtume. Kama kiongozi chako ni mtume ni huyu. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Alipoingia Maka, fathi Maka, waambia Makureshi, haya Maka iko mikononi mwangu, madhania na mimi nitawafanya nini? Nyinyi mlinitoa na mimi leo niwatoe. Akhun karim wa ibnu akhin karim, idhhabu fa antum tulaqa, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nendeni, nimewata huru. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Mwenyezi Mungu atujalie ni wafuasi wake hakika. Mwenyezi Mungu atujalie tupende kumsoma. Wallahi hakukosekana kwa umma ila kukosa kumuyua mtume wake, kujua matukio. Leo watu wamekuwa wajayazungumza matukio ya mtume sampuli sampuli, na sisi Waislamu kuwa hatukumsoma mtume wetu tukaamini tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.